Ikiwa hizi ndio shamba zetu sisi Wataita, eh? Sasa hii wafikiri kama mimi mwenyewe, mimi ni recovering addicted. Recovering yangu imetokamana na methadone. Nikaamua nirudi nyumbani, nimekuja nyumbani kulima, naambiwa eti oh, mabwenyenye wamenyakua hapa, kwa hivyo muondoke. Nirudi Mombasa nikawe mwizi tena? Na recovering yangu inaendelea vizuri kwetu shambani. Hapa ni kwetu na hakuna mahali tutaenda. Watatuua hawa. Watatuua. Kwa sababu wildlife, sisi tumechunguza, wildlife wanashirikiana na mabwenyenye kunyakua ardhi za wananchi. Hapa sio, hii sio mambo, nini, mbuga ya wanyama. Mbuga ya wanyama iko huko na waya yatakiwa ipitie mahali yastahili ipitie, sio kwa wananchi. Sisi tuende wapi? Tujazane tu mjini, wizi ufanyike, na tumekuja kujitafutia riziki zetu wenyewe kwenye mashamba ya babu zetu. Hiyo haiwezekani. Na tena hawa viongozi wetu wa hii sijui 006 Mombasa County, haswa mbunge na governor, wamenyamaza. Hakuna kitu wanafanya. Sijui wao pia tunashuku mbunge wetu anashirikiana na hao watu kuchukua ardhi za wananchi. Hakuna kukimbia hapa. Akirusha tear gas unaokota unaregesha. Unamtupia. Afadhali watuue mara mia. Tena tuomba serikali kuu iingilie kati, ichunguze hawa viongozi wa hapa kwetu hapa 006 kaunti ambayo hata haina maana, viongozi hawana maana yoyote. Tena tuwasubiri wakati wa kampeni watufate, watajua. Serikali ya wachunguzi hawa viongozi kutoka kuchunguza ardhi za wananchi, wanauza, wanashirikiana na mabwenyenye kuuza ardhi za wananchi.